Thank you, Lord.
Usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda.
Yes.
Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Yesu, ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Baba, ninajua bila uwezo wako siwezi kwenda. Kwako.
Walikuahidia ila wakakudanganya, ila Mungu kupitia mwana wake wa pekee na ndiye Yesu Kristo ana upendo, na huyu Yesu ndiye rafiki mwema,
Abandi baragusezeraniye ariko barakubesha, ariko Imana icishije mu mwana wayo Yesu Kristo afise urukundo. Uyu Yesu ni inshuti nziza, niwe nshuti nziza, ntashobora kukurengera mu bibazo.
niwe rafiki mwema, hawezi kukuacha kwenye shida. Na ndio maana nakwambia, niambie shida zako, niambie shida zako.
Niyo mpamvu ndakubwira, umubwire ibibazo byawe, umubwire ibibazo byawe.
Ndiye anakwambia sema shida zako kwake, anakwambia mwambie matatizo unayo, anakusihi pia umwambie shida zako, umwambie matatizo.
Barakubwira ngo vuga ibibazo byawe, arakubwira ngo umubwire ibibazo ufise, arakwinginga umubwire ibibazo byawe, umubwire ingorane.
Kama ni magonjwa umwambie, kama ni vita unavyo umwambie.
Nimba ari indwara umubwire, nimba ari indwara ufise umubwire.
Sijui kama ni nini unaweza kumwambia jioni ya leo, ila paza sauti, paza sauti sasa, uzungumze naye.
Sinzi icyo ushobora kumubwira uyu munsi, ariko uduze ijwi, duze ijwi rero, uvugane nawe.
Anakutega masikio, anakusikiliza.
Araguteze amatwi, arakumviza, uvugana nawe.
Eti uzungumze naye. Hebu karibu kwa maombi, karibu uzungumze naye, karibu ongee naye sasa.
Kaze mu masengesho, kaze uvugane nawe, karibu, kaze, kaze, ntuhore, ariko uvugane nawe, umubwire.
Hebu karibu, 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 usinyamaze kimya, ila uzungumze, ila ongee naye sasa. Hebu karibu, karibu, karibu sasa, karibu.
Kaze, kaze, kaze.
Baba, tunakuja mbele zako, tunajua kwamba wewe ndiye rafiki mwema tunaye, tunajua kwamba wewe ndiye mwaminifu tunaye tu, usiyekuwa mnafiki juu ya maisha yetu, unakuwa mwaminifu kila mara.
Turi
Baba, upendo wako watosha, upendo wako watosha Jehova, upendo wako watosha Jehova Rafa, upendo wako wa ajabu Masia, upendo wako Kristo Masia. Baba, haishangazi wewe ni upendo Papa, ingawa tunaukosea unarudisha upendo tena na unatupenda zaidi. Ingawa tunatenda dhambi tunakuwa mbali na wewe, unarudi kutupenda Bwana maajabu. Oh, haleluya! Upendo wako Kristo, upendo wako Bwana, upendo wako Kristo Masia, upendo wako Bwana maajabu, upendo wako Masia. Na ndio maana tunachapa makofi na vigelegele, unachapa makofi na vigelegele juu ya upendo wako, unachapa makofi mengi na vigelegele juu ya upendo wako, unaongeza makofi tena na vigelegele kwako Bwana, maana unatupenda, maana upendo wako watosha, maana upendo wako ni wa ajabu, maana upendo wako Baba.
Yesu, Yesu abereye, Yesu urabereye, Yesu, Yesu urabereye, Yesu urabereye, Yesu urabereye, urabereye Mwami Yesu, urabereye,
Oh, tunaongeza makofi mengi tena na vigelegele juu yako Baba, kwa kusifu yale mema unayotendea, wakumbuka maajabu unayotupigania, wakumbuka vita unavyopambana juu yetu.
urabereye kugorora Mwami Yesu, urabereye kugorora Mwami Yesu, urakwiriye Mwami Yesu.
Unaongeza makofi tena na vigelegele Baba, unaongeza, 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 unaongeza zaidi, unaongeza Baba, unaongeza, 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 unaongeza Baba, unaongeza, unaongeza.
Amashimwe yose yawe.
Oh Yesu, Baba, wewe ni mwema jioni ya leo. Tunakusifu, tunakuabudu, tunakusifu, tunakuinua, unakusifu Baba, unaitukuza jina lako, unasema upewe sifa, unasema uinuliwe, unasema uabudiwe, unasema hakuna mwingine kama wewe Baba.
Turaguhimbaza, turagutazira, turagutazira Mwami, urabereye, urakwiriye Mwami Yesu, ntawundi ahwanye nawe Mwami Yesu, ushirwe hejuru Yesu.
Oh Yesu, Yesu wewe ni mwema Baba, watosha, watosha Baba, watosha Jehova Rafa. Oh haleluya, Yesu, oh haleluya. Nani mwingine mwaminifu kama na wewe?
Ninde wizigirwa nkawe?
Nani mwingine mwaminifu kama na wewe?
Ninde wizigirwa nkawe?
Hapana, nani mwingine kama na wewe?
Ninde nkawe?
Hapana, nani anayetupenda kama na wewe Baba?
Kora nkawe Mana?
Hapana, hakuna aliyekukomboa kama wewe.
Nta wundi yaducunguye nkawe.
Biblia inaniambia kwamba, Biblia inaniambia kwamba kipindi Daudi aliangalia na akaona vizuri, kipindi Daudi aliangalia na akaona, Biblia inaniambia
Bibiliya irambwira ko pardon, Bibiliya irambwira ngo
Daudi ndiye aliwaza,
Dawidi
ndiye aliwaza.
niwe yibajije,
Ungekuwa karibu na ile bafu ungesikia vizuri. Daudi ndiye aliwaza,
Dawidi niwe yibajije,
akatazama marafiki, akatazama wandugu zake,
araraba abagenzi, araraba inshuti ziwe, arabura indemeshanyo muri bo.
akakosa faraja ndani ya hao. Akakumbuka na jinsi baba yake aliamua kumtuma kwenye pori huko,
Ibuka igihe bamurungika mu ishamba,
Akaona hata kama baba na mama wanaweza nitupa,
Arabona ngo nubwo papa na mama bonta,
kuna Mungu atakayeniokota.
hariho Imana izontora.
Haleluya.
Amen.
Nataka niongee na mtu ambaye amekata tamaa,
Ndashaka kuvuga n'umuntu yatakaje ibyizigiro,
yule ambaye anaona kwamba hakuna msaada mwingine kwa watu.
ukabona ko nta imfashanyo ufise ku bantu.
Mungu wetu ni mwaminifu, na Mungu ndiye msaada kwa kila yeyote asiyekuwa na msaada.
Imana yacu ni umwizigirwa, kandi Imana niyo ndemeshanyo ku muntu wese adafite indemeshanyo.
Na usiogope hata wakusemee nini, hata wakusemee uongo, kuna Mungu atakayesimama.
Ntutinye ngo bakuvuge iki, nawe kuvugira ibinyoma, hari Imana izohaguruka.
Hata kama atakawia, kuna siku atasimama alete ukweli.
Nubwo yoteba, hariho umunsi azohaguruka avuga ukuri.
Kuna siku, kuna siku.
Hariho umunsi, hariho umunsi.
Anachokuomba tu ni kitu kimoja, anahitaji wewe umwambie.
Ndagusaba gusa n'ikintu kimwe, arakeneye umubwire
Nataka sasa wewe mwenyewe, nataka jioni ya leo umwambie neno moja tu Mungu wako.
gushika ubu wewe wenyine uyu mugoroba umubwire ijambo rimwe gusa,
Nini unataka kutendee? Ni nini unataka kutendee?
agukorere. Nishe ugomba kugukorera, umubwire, ubwire ubu, ubwire Imana ubu, umubwire ubu
Hebu kamwambie Mungu, kamwambie sasa, kamwambie Mungu wako, mwambie leo kwamba jinsi umekuja usitoke vile.
uko waje ntutahuke.
Na kama atatenda muujiza kwa mtu mmoja,
Wibaza gukora igitangaza ku muntu umwe, agukorere wewe.
akutendee ni wewe. Hebu karibu kwa maombi.
Kaze mu masengesho, kaze dusenge Imana, kaze dusenge Imana, kaze usenge Imana rero.
Hebu karibu tuombe Mungu. Karibu tuombe Mungu. Karibu ombe Mungu sasa. Baba, tumekuja mbele zako, tumekuja kwako Jehova Rafa, tumekuja kwako Bwana wa maajabu, tumekuja kwako Bwana ishara na muujiza.
Yesu, imbere yawe Mwami, imbere
Hakika watosha wastahili, hakika watenda maajabu na muujiza, hakika wewe ni mwema siku zote Baba. Baba, tumekuja kanisa lako, tumekuja wavulana kwa wasichana, tumekuja wababa kwa wamama, tumekuja hata watoto Baba, tumekuja mbele zako jioni ya leo, tunakuhitaji wewe ujiheshimishe, ujitukuze, yajulikane kwamba wewe ni Mungu. Acha sifa na utukufu na wewe, uhimidiwe na uabudiwe Bwana. Baba, sema sasa neno moja juu ya maisha yetu, toa neno tu la uhai juu yetu Baba, shuka na ujiheshimishe Masia. Ona walio wengi shetani amejiinua, wazee wameinuka, vita vimeinuka, ila wewe ni mwaminifu Bwana. Tunahitaji ushuke na utende, tunahitaji ishara zako, tunahitaji uweza wako Bwana, tunahitaji utendee maajabu na muujiza, nasi tuone ukubwa wako, nasi tuone maajabu yako Baba, nasi tuone uweza wako Jehova Rafa, kwa maana wewe ni mwaminifu na sifa utukufu ni zako. Haleluya. Uko Mungu na unaweza. Acha uabudiwe. Acha kanisa sote tusimame kwa miguu yetu,
ndabasaba duhaguruke,
na protokoli tufungulie vitunga,
aprotokole batugurira ibitunga,
nasi tumtolee Mungu wetu.
natwe dutambire Imana yacu, abaririmbyi badufashe indirimbo.
Waimbaji watusaidie na nyimbo.
Yesu astahili heshima.
Na ninajua ya kwamba anatupangia mema.
Ndazi kandi ko idutegurira ibyiza.
Haleluya.
Amen.
Ningependelea,
Narishaka
acha tuviache, tuingie ndani ya neno la Mungu.
katubireke tuje mu ijambo ry'Imana,
Tusimame,
duhaguruke
tutasoma ndani ya kitabu cha Yohana
soma mu gitabo ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana
sura yake ya 6 mstari wa 58 hadi 63.
igice cya 6 umurongo wa 58 gushika 63.
Alafu tutasoma ndani ya kitabu cha Joshua sura yake ya kwanza mstari wa 8.
Turaca dusoma mu gitabo cya Yosuwa igice cyaho cya mbere ku murongo w'umunani. Uwo ni wo mutsima wamanutse uvuye mu ijuru, Si nk'uko basogokuruza banyu bariye ariko bagapfa. Urya uwo mutsima azohoraho ibihe bidashira. Ibyo yabivugiye mu isinagogi yigisha i Kaperinawumu. Nuko benshi mu bigishwa biwe bavyumvise baravuga bati: iryo jambo riragoye, hari uworyumva akarishobora? Yesu amenye mu mitima ko abigishwa biwe bidodomba ivyo, arababaza ati: mbega ivyo birabatsitaje? None bizomera bite nimwabona umwana w'umuntu aduga aje iyo yahora ubwa mbere? 63 ariho hanyuma bavuga ngo impwemu nizo zitera ubugingo, umubiri ntaco umaze. Amajambo mbabwiye ni mpwemu n'ubugingo. Amen.
Amen.
Yosuwa 6,
Josué 1, chapitre 1, verset 8. Chapitre 1, verset 8.
Yosuwa igice ca mbere ku murongo wa 6, ku murongo wa 8, kadusome mu izina rya Yesu.
Verset 8. Amen.
Umutwe w'amajambo bavuga ngo Imana ishikiriza Yosuwa igikorwa. Ku 8 havuga ngo ibiri muri ico gitabo c'ivyagezwe ntuzubikure mu kanwa kawe, ariko uze wame ubirimbura ku murango no mw'ijoro, kugira ngo ubone kwitondera ivyanditswemwo byose, niho ibyawe bizogenda neza ukagira amahirwe. Amen.
Amen. Niko mwana wa Mungu
Ndi umwana w'Imana
na mzazi wangu wa kiroho yuko hapa,
kandi umuvyeyi wanje wo mu mpwemu ari hano,
ambaye mara nyingi nasema kama ni mzazi wangu, lakini pia rafiki.
ariko kenshi mvuga ko ari umuvyeyi wanje kandi akaba n'umugenzi.
Haleluya.
Amen.
Wakati waimbaji walikuwa wakiimba, walikuwa wanasema kama huyu Yesu ni rafiki mwema.
Igihe abaririmbyi bariko baririmba bavuze ngo uyu Yesu ni umugenzi mwiza,
Ina maana ya kwamba kama uzazi ukiendelea mbele,
bisobanura ko nimba uruvyaro ruzobandanya ruja imbere,
cha kwanza mtu haitwage tena mtoto hivyo hivyo milele na milele,
ubwa mbere umuntu ntiyitwa umwana uko nyene ibihe vyose,
lakini anafikaga wakati ambapo anaitwa mwana,
ariko haragera igihe akitwa umwana,
sababu kuna utofauti kati ya enfant et fils.
kuko hariho itandukaniro riri hagati y'uvuga ngo umwana n'ikibondo.
Asa, una interprete mzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikukuwa na hiyo aendo itasemewa hivi.
Sinari nzi ko biza kuvuga uko.
Mtoto
Uvuga ngo umwana
ni wa kubakia kunyumba, na kama kuna mtu wa kazi anatawalaga mtoto,
aguma muhira. Nimba hari umukozi usanga ari we araba uwo mwana, akagutwara ku mashure, ntuce mu nzira ushaka,
anakubeba kwa masomo, hautapita njia yenye unataka. Unakula kwa saa yenye wanakupangia chakula,
ukarya ku masaha baguteguriye.
yaani unatawaliwa ndani ya utajiri wako.
Aho usanga noneho uganjwe mu butunzi bwawe.
Lakini kama uko mwana,
Mu gihe rero aho cari ikibondo, mu gihe rero umwana
unatawalaga utajiri wa baba,
ni uganza ubutunzi bwa so.
na unaweza kukamata decision kwenye baba hayuko,
Ushobora no gufata ingingo aho papa atari,
na wanasema ya kwamba kwa kweli huyu ni mtoto wa fulani, wala ni mwana wa fulani.
bakanavuga ati by'ukuri uyu ni umwana wa naka.
Haleluya.
Amen.
Ninakumbuka siku yenye tulikuwa Kalemi,
Nibuka igihe twari Kalemi,
nilikuwa ninaombea watu kule,
nariko nsengera abantu hariya,
watu wanaingia wanakuja, ninawaombea.
abantu bakaza nkabasengera.
Sijui kama alikuwa ni mama pastor wala kama ni mkazana wake hivyo.
Sinzi ko ari mama pastor cyangwa mukazana wiwe, arinjira
Akaingia akakuja kutafuta baba.
aje kurondera papa.
Kisha nikamwambia baba hayuko, ametoka kidogo.
Ama ndabwira ati papa si hari, yasohotse gato.
Akasema mbona alikuwa anaombea watu saa hii?
Avuga ati none ko yariko arasengera abantu aka kanya?
Na mimi nikasema hapana, alikuwa ni mie.
Aravuga ati oya, yari jewe.
Haleluya.
Amen.
Mtoto yuko pale kwa kutawaliwa,
Ikibondo kiba kiri ngaho ngo kiganzwe,
sababu kuna nafasi kwenye akili yake haijafikia.
kuko hari ahantu ubwenge bwiwe butaragera,
Lakini mwana yuko pale kwa kutawala
ariko umwana aba ahari kugira ngo aganze,
na kukamata decision wakati ambapo baba haiko.
anafate n'ingingo mu gihe papa atahari.
Na kama mwana akifanya kazi yoyote,
Nimba umwana hari igikorwa cyose akoze, umuvyeyi arakinezererwa.
baba anafurahia. Haleluya.
Amen.
Sababu esprit ya baba inakuwa iko ndani ya mwana.
Kuko impwemu y'umuvyeyi biri mu mwana.
Mtoto yuko pale kwa kulia kila wakati,
Kuvuga ngo ikibondo kiba kiri ngaho ngo kirire buri mwanya.
akisema muniletee,
Nawe akavuga ati: "Munyegereze hano, mumunzanire, nzanira, nzanira, munzanire, munzanire ibintu, nzanira amata, mpa impuzu, nkarabisha."
muniletee, muniletee vitu, muniletee vitu, niletee maziwa, niletee manguo, ninawishe. Lakini mwana anakuwaga pale juu pia ya kutendea watoto,
Ariko umwana nawe aba ari ngaho ngo akorere abandi bana, akabakorera.
anawahudumia. Haleluya.
Amen.
Njoo tofauti na ndio maana mwana anakuwaga na mamlaka,
Niryo tandukaniro. Niyo mpamvu umwana agira ubushobozi cyangwa ububasha,
lakini mtoto hana mamlaka.
ariko ikibondo coco nta bubasha kigira.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Ina maana ya kwamba hauwezi kukuwa mwana kama hauna mamlaka.
Bisobanura ngo ntushobora kuba umwana utagira ububasha, ntibikunda.
Hauwezi. Karagaciyemo.
Ilikuwa sasa ni ya kupita tu.
Karakagwa inkebura karumeli.
Ilikuwa sasa ni ya kushauri tu Karmeli.
Haleluya.
Amen.
Jana tulikuwa tunaongea juu ya manipulation de l'esprit.
Ejo twari tuvugana ukuntu impwemu tuzikoresha,
Na ninajua bila shaka ya kwamba kuna watu ambao walibarikiwa.
kandi azi atakwekeranya ko ari abantu bahezagiwe.
Niliambia waimbaji.
Narababwiye, nabwiye abaririmbyi,
Lakini tunaposema waimbaji
ariko iyo tuvuze abaririmbyi
ni kanisa yote.
abashengero ryose,
Lakini wale wanaturepresente kwa madhabahu.
ariko burya nibo baduserukira ku gicaniro,
Lakini kila mtu yuko mwimbaji.
ariko buri muntu wese n'umuririmbyi,
Sababu uimbaji
kubera ko umuririmbyi
sio karama na sio huduma.
si ingabire, si n'igikorwa.
Utakapoenda ndani ya kitabu cha Wakorintho utakutana ndani ya karama 8,
Niba waje mu gitabo cy'Abikorinto, uza gusanga muri za ngabire umunani, atari icenda,
hapana kenda. Sababu upendo haiko ndani ya karama.
kuko urukundo ntiruri mu ngabire, kuko urukundo ni Kristo,
Sababu upendo ni Kristo. Na Kristo na upendo kama ni Kristo, ina maana ya kwamba upendo haiwezi kukua tena karama.
kandi urukundo nimba Kristo bisobanura ko urukundo rushobora kuba ingabire.
Lakini Paulo anasema ya kwamba tukimbilie sana upendo,
Ariko Pawulo aratubwira ngo twiruke cyane urukundo,
lakini tunganganie sana karama za Roho.
ariko na cyane cyane turondere ingabire za mpwemu.
Kwa maneno mengine, upendo inaaktivaka sana karama za Roho.
Mu yandi majambo, urukundo ruca ruzamura ingabire zo mu mpwemu,
Lakini uimbaji sio huduma na sio karama.
ariko uburirimbyi ntabwo ari igikorwa, si n'ingabire.
Na sitaki kuwadharau, nataka niwaambie uimbaji ni nini.
Sigira ndabasuzugura, ariko nagomba mbabwire icyo ari cyo uburirimbyi.
Uimbaji, mtu anaumbiwaga na uimbaji kwa ajili ya faida ya Mungu.
Kuririmba, umuntu aremanwa kuririmba kubw'inyungu z'Imana,
Lakini mtu anazaliwaga na huduma kwa ajili ya faida ya watu.
ariko umuntu avukana igikorwa kubwo kugira ngo agire icyo amariye abantu.
Na anakuwaga pia na karama wakati ambapo alizaliwa akapokea Roho Mtakatifu,
Agira ingabire igihe yavutse akakira Mpwemu Yera,
ni kwa ajili pia ya faida ya watu.
kandi no kugira ngo agire icyo amariye abantu.
Na kuko wako pia kipande cha Mungu, cha faida ya Mungu.
Habamo kandi n'inyungu z'Imana.
Lakini uimbaji
Ariko kuririmba
sio tena faida ya mtu, ya mwanadamu.
ntabwo noneho ari inyungu z'umwana w'umuntu cyangwa umuntu.
Kuabudu sio faida ya mwanadamu, lakini ni tendo ambayo mtu anatenda kwa ajili ya Mungu.
Guhimbaza ntabwo bigira inyungu ku mwana w'umuntu, ariko ni igikorwa umuntu akorera Imana.
Na ni kitu chenye mtu wakati ambapo Mungu anaumba mtu anamuumbaga nacho
Ni nacyo kintu igihe Imana irema umuntu irakimuremana muri we,
ndani yake, ndani ya mwili wake, ndani ya akili yake.
mu mubiri we, mu bwenge bwiwe.
Na ndio maana usiogopage sauti yako yenyewe kwa sababu vile ya michura
Ni nayo mpamvu ntuzutinye n'ubwo ijwi ryawe rizoba rivuga nk'iry'igikere
wala ya kibombobombo, saa hii yangu hapa.
canke iry'igikona nk'iri ry'iwanje hano,
Lakini ndani yako kuna hiyo system ya kuabudu Mungu.
ariko muri wewe harimo Guhimbaza Imana.
Na ndio maana mwenye alikuwa na hiyo system alikuwa ni Lucifer kwanza.
Niyo mpamvu wafise ubwo buhinga bwa mbere ya Lusiferi,
Na Lucifer aliumbiwa toka wakati aliumbiwa na alikuwa navyo.
kandi Lusiferi kuva igihe yaremwa yarakibifise.
Na niliwaambia ya kwamba wakati ambapo Lucifer alikuwa akituma nyimbo,
Nabwiye ngo igihe Lusiferi yahora atera indirimbo,
pale pale miziki ilikuwa inafuata.
aho nyene umuziki warakurikira.
Hakukuwa na haja ya kukamata gitari wala mapiano.
Ntiyarakeneye kurira gutora bya gitari canke amapiyano, oya.
Hapana. Na wakati ambapo Lucifer alipotoka ndani ya utukufu wa Mungu akaitwa Shetani,
Kandi igihe Lusiferi yava mu bwiza bw'Imana akitwa Shetani,
hiyo mambo ya kuabudu ikakuwa kama yenye inapotea.
ibyo guhimbaza biba nk'ibitakaye.
Lakini tunakuja kuona ndani ya descendance ya Adamu
Ariko uza gusanga noneho mu mamuko ya Adamu
kulikuwa mtu ambaye alikuwa ni mtaalamu sana, na ndio mwenye alirudisha tena, ambaye alikuwa anaitwa kwa jina ya Yubali, wala kwa Kifaransa Jubal,
harimo umuntu w'umuhinga cyane, niwe yarabigarukanye kandi yitwa Yubali, canke mu Gifaransa yitwa Jubali, mu gitabo cy'Itanguriro.
ndani ya kitabu cha Genesi. Haleluya.
Amen.
So ina maana ya kwamba kama aliweza kuinvente vifaa vya muziki
Bisobanura ko nimba yashoboye kwiyumvira ibikoresho by'umuziki
na akaviweka hivi akaanza kuvipiga,
akabishyiraho agatangura no kubivuza,
ina maana ya kwamba mtu ndani yake kuko muziki.
bisobanura ngo umuntu muri we harimo umuziki.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya mtu kuko muziki.
Mu muntu harimo gucuraranga.
Na niliwaambia namna gani mtu anaweza kuabudu
Nabwiye ko umuntu ashobora guhimbaza
na vinakuwa na efficacité.
bikagira ubushobozi.
Tatizo ni sababu tunaabudu watu wenye tuko nao.
Ikibazo ni uko duhimbaza abo turi kumwe, ukaraba ko badugize amaboko, ukabona ko bakomye amashi,
Uone kama wamepandisha mikono, uone kama wanapiga makofi, uone kama watakuja kukubariki na pesa.
ukarinda ko baza kuguhereza amafaranga.
Vile vyote vinakutoka kwa utukufu wa Mungu na kutoka.
Ibyo byose bigukora ku bwiza bw'Imana.
Haleluya.
Amen.
Siseme wasikubariki na pesa, tuko nazo besoin na vinatumotive, lakini sisi wenye tunasema kwa madhabahu, pesa hazistahili kutukokota.
Sinzi ntibaza guhezega amafaranga, turayakenera kandi biradutera intege. Ariko twe duhagarara ku gicaniro, amahera si yabereye kudukwega.
Lakini wakati ambapo tunaingia kinaganaga ndani ya Mungu,
Agiye twinjiye ibwina mu Mana, amafaranga ni ubusa.
pesa ni kitu bure. Haleluya.
Amen.
Waimbaji, haleluya.
Abayenzi, haleluya.
Hata ukuwe mganga, ukuwe engineer, uimbaji uko ndani yako.
Nubwo wowe umuganga cyangwa umu enjeniyeri, uririmbyi muragendana.
So leo tunataka kuongea kuhusu neno ambayo itatufikisha ndani ya puissance de la parole.
Uno munsi ugomba kuyaga ku ijambo ridushikana mu bushobozi bw'ijambo.
Haleluya.
Amen.
La puissance de la parole.
Ubushobozi bw'ijambo.
Wakati ambapo tunaongea juu ya kitu ambacho wanasema neno,
Igihe tuvugana ku kintu cyitwa ijambo,
neno ni kitu cha ajabu sana.
ijambo ni ikintu gitangaza cyane.
Na ninajua ya kwamba utakapotoka hapa utaanza kukuwa unapima maneno ambayo unaongea.
Kandi ndazi ko niwava hano ugiye kubanza, ugiye gufata gusuzuma amajambo, ugiye gusuzuma amajambo uvuga.
Utakuwa unapima. Wakati ambapo unataka kuongea, mara zingine maneno mengine unameza,
Igihe ugira uvuge, ikindi gihe hari amajambo yandi uzomira, ukinumira ubwa mbere.
unanyamaza kwanza. Haleluya.
Amen.
Sababu tuliona ya kwamba mtu ambaye anakaa ndani ya silence,
Kuko twabonye ko umuntu yicaye mu gacerere,
anapotoka ndani ya silence anaopera miujiza.
iyo avuye mu gacerere akoresha ibitangaza.
Haleluya.
Amen.
Na tukaona wakati ambapo Mungu alitaka kumpatia msaidizi, alitaka kupana msaidizi kwa Adamu,
Turabona ko n'igihe Imana yagombye yagira itange umufasha kwa Adamu,
ili Mungu akamuingiza ndani ya silence,
Imana yamushyize mu gacerere ryinshi, yinjira mu gacerere, kandi avuye mu gacerere aca aronka umufasha.
akaingia ndani ya silence, na alipotoka ndani ya silence akapata msaidizi. Na tukaona ya kwamba pia wakati ya profete
Turabona kandi ko igihe cy'umuvugishwa Yona,
Jonas aliingia ndani ya utulivu, ndani ya silence,
Yona yinjiye mu gacerere
akanyamaza hadi wakati ambapo watu wanateseka sana, mizigo wakatupa.
aranuma kugera igihe abantu bahazwa cyane, imizigo bari bafise barayita,
Lakini kuna yule ambaye alikuwa na parole ambaye ilikuwa inatulia ndani yake, na parole yenye ilikuwa na puissance.
ariko hari uwari afise ijambo ryari rinumye muri we, kandi ryari ijambo rifise ububasha.
Na wakati ambapo aliposema Na mambo yakapata maelekeo.
Igihe yanavuga, Ibintu birafata intumbero.
Na tunamwona tena Yesu, naye alikuwa ndani ya silence wakati ya chombo,
Tubona kandi Yesu nawe yari mu gacerere mu bwato, mu bihuhusi.
ndani ya zaruba. Na wakati hiyo Yesu alipoingia ndani ya silence,
Kandi icyo gihe Yesu agiye mu gacerere,
watu wakataabika sana, wakapata shida sana.
abantu baragorwa cyane, bagira amarushwa menshi.
Mtu wa maana yeyote wakati ambapo anaingia ndani ya silence, kuna watu ambao wanapataga madhara ya silence yake,
Umuntu wese w'akamaro igihe yihoreye, hari abandi bantu bagira ingaruka z'agacerere kiwe,
sababu silence ni vengeance ya ajabu.
kuko agacerere ni ukwihora kudasanzwe.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu ambaye anazoea kuongea sana kanisani,
Iyo umuntu akunda kuvugavuga cyane mu rusengero,
hata asimame hapa aweze kutabiri,
nubwo yohagarara hano ngo avugishwe,
unaona anazoea kuongea ongea sana mingi,
ukabona amenyereye kuvugavuga cyane,
neno yake moja haitokage mpaka ifuatiliwe na mfululizo wa maneno.
ijambo ntazuza gusohora ijambo rimwe kiretse ko rimwe avuze riherezwa n'amajambo menshi.
Mtu ambaye hakuwage na silence,
Umuntu atigera anuma, uyo muntu
yule mtu hawezi kukuwa na puissance de Dieu,
ntashobora kugira ububasha bw'Imana, ntashobora
hawezi hata siku moja.
na rimwe.
Lakini cha ajabu, Biblia inasema ya kwamba na Roho wa Bwana akatulia juu ya vilindi, ya uso wa maji.
Ariko igitangaje, Bibiliya iravuga ngo mpwemu w'Imana yatambatamba hejuru y'amazi, ni ho yatambatamba.
Alikuwa akitulia. Ina maana ya kwamba alikuwa ndani ya silence,
Gusa ngo yari mu gacerere,
akiwaza ni nini ambacho atafanya wakati atakaposema neno, nini ambacho kitavaa mwili.
yibwira ngo ni igiki yokora, igihe azovuga ijambo ni igiki kizokwambara umubiri.
Maproje ambazo ni za ajabu sana.
Imigambi ikomeye cyane,
Kila kitu ambacho tunataka kufikia hapo kikikuwa ni kitu cha ajabu, kinaanziaga ndani ya silence.
buri kintu cyose tugomba gushikako, iyo kibaye ikintu gikomeye gihera mu gacerere.
Ukiona mtu ambaye anazoea kuweka wazi sasa vitu vyote vile anataka kufanya naweka wazi hadharani,
Iyo ubonye rero umuntu ibyo agomba gukora byose abivuga ku mugaragaro,
mtu wa vile hakuwage na marealization, hakuwage na vitu vya kurealize.
umuntu nk'uwo ibyo ategura byose ntabishyira mu ngiro.
Haleluya.
Amen.
Na mara nyingi utakutana ni mdhaifu,
Kandi kenshi usanga umunyantege nke,
sababu wadhaifu wanaishi kwa maneno,
kuko abanyantege nke babayeho mu kuvuga gusa, ariko mu marushwa.
lakini ndani ya taabu. Lakini wasujaa wanaishi kwa silence pamoja na neno moja
Ariko abahizi baranumye bakavuga ijambo rimwe
ambayo itaenda kuchanger generation, inachange jamaa.
rica rihindura urunganwe, rihindura umuryango.
Haleluya.
Amen.
Utaweza kukutana na Kalashnikov inapiga sana masasi.
Ushobora gusanga Kalashnikov iriko irasa amasasu menshi.
Kalashnikov zenye zilitumika pale Ukraine
Za Kalashnikov zakoze muri Ukraine zari nyinshi cyane, izaturiwe muri Ukraine ni nyinshi cyane,
ni za mingi sana. Zenye walichoma Ukraine ni za mingi sana. Na sana sana sababu Kalashnikov inatokea hizi.
na cyane cyane Kalashnikov ziva mu Burusiya.
So utakutana zilisema mingi,
Usanga zavugijwe rwinshi,
lakini kwa sai kubudongo ya Ukraine,
ariko muri kano kanya ku butaka bwa Ukraine, amen,
haleluya, kuna mamine zenye ziko chini udongo, zenye zinanyamaza, hazisemi, lakini vilishashinda wasoda wa Ukraine kupaingia,
hari mine ziri mu ivu zinumye zitavuga, ariko byananiye abasoda ba Ukraine kuhinjira kuko zibereye mu gacerere.
sababu ziko msilence. Silence.
Agacerere.
Na ukikutanana na mtu ambaye kwa kuomba kwake ni kulalamika sana,
Iyo uhuye n'umuntu mu gusenga kwiwe avuze induru nyinshi, n'igihe aba ari wenyene avuze induru nyinshi nabo kwibara bakamwumva, ugasanga urupangu rwose arubuza amahoro.
na wakati yenye yuko yeye peke ni kulalamika sana mpaka mubarabara basikie, anaderange lupango yote, yule mtu hana puissance,
Uyo muntu nta nkomezi agira
hakuna.
namba.
Lakini uogope mtu ambaye anaishi kwa utulivu,
Ariko utinye umuntu atekereje,
hautajuaga saa yenye ameomba.
unamenya akanya yanasengeyemwo.
Sina hata nyumba na makuta za kulipa nyumba sina.
Nta n'inzu ufise n'amahera yo kuyiriha na yo ufise.
Baba, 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 natikia kunirudisha nyuma sina.
Data, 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 n'itike yo gusubiza inyuma na yo ufise.
Tuliwahi kumsikia na mjakazi kule,
Tugeze kumwumva n'umusazi w'Imana hariya ku musozi,
tukasema huyu mtu yuko anaomba romba kwa nani, kwa upumbavu.
turavuga ngo umuntu asegereza mu bujuju.
Ni Nikamwangalia pale sasa, anafika na kuona na kuita kuya akutabirie.
Ndamwihweza. Akubonye ashobora ngo ngwino kugira ngo akuvugishwe.
Kuna mwingine mwenye alimsimamisha, baadaye nikaenda nikamwambia pita hapa twende.
Hari
Yule ni mwenda wazimu.
undi yamuhagaze aravuga ati tugende, uwo yarasaze, reka n'ubu uwo ari umusazi.
Achana na yule ni mwenda wazimu. Haleluya.
Amen.
Mtu wa silence
Umuntu w'agacerere
kuna mheshimiwa na muogope.
uzohora umwubaha kandi amutinye,
Lakini mtu mwenye anajua kuongea ongea sana usimuogope.
ariko umuntu amenye kuvuga cyane ntumutinye.
Haleluya.
Amen.
Eske kuna wale ambao wameanza kubarikiwa?
Abatanguye guhezagirwa,
Hata tusimame tuombe na tuende tu.
nubwo twavuga tugasenga tugitaye,
Lakini acha niingie ndani kidogo.
ariko reka ninjire ibwina gato.
Haleluya.
Amen.
La puissance de la parole.
Ububasha bw'ijambo.
Neno ni kitu ambacho kiko na mamlaka na kiko na uwezo.
Ijambo ni ikintu gifite ububasha kandi gifite ubushobozi.
La puissance et le pouvoir
Ubushobozi n'ububasha
vinapatikana ni ndani ya neno.
bibonerwa mu ijambo.
Na nataka nikwambie, hata ukikuwa na bike uandike.
Ngira nakubwire, niba ufise ikaramu byandike.
Biblia inasema ya kwamba hata Yesu Kristo
Bibiliya iratubwira ngo na Yesu Kristo
wakati ambapo atarudia
igihe azogaruka
atahitaji la voix de l'archange.
azoba akeneye ijwi ry'umumarayika.
Atakuja kwa sauti ya malaika mkubwa.
Azoba aje mu ijwi ry'umumarayika mukuru.
Haiko kila malaika.
Si buri mumarayika wese.
So, ina maana gani? Ina maana ya kwamba ndani ya parole wala ndani ya sauti kuna kuwaga frequency
Bisobanura iki? Bisobanura ko mu ijambo canke mu ijwi harimo noneho frequence
ambayo inakuwaga kama njia ya kupitia amo vitu vyenye tunahitaji.
imeze nk'inzira icamo ibintu dukeneye,
Inakuwaga kama channel
imeze noneho nk'umuhora
ambayo inapitiaga amo vitu ambavyo tunahitaji.
ucamo ibintu dukeneye.
So kwa kila kitu ambacho tunahitaji kinahitaji parole, kinahitaji sauti.
Kuri buri kintu cyose ukeneye, gikeneye ijambo, gikeneye ijwi.
Kila kitu ambacho unahitaji, na kama unahitaji kifo, unahitaji pia sauti, na kama unahitaji maisha, unahitaji sauti.
Buri kintu cyose ukeneye, niba ukeneye urupfu, ukeneye kandi ijwi. Kandi niba ukeneye ubuzima, ukeneye ijwi.
Haleluya.
Amen.
Unajua kama na baba mwenye yuko hapa
Urazi ko n'umupapa ari hano
hawezi kukulani hadi wakati ambapo utatosha sauti yako.
ntashaka kukuvuma mu gihe rero utarakura ijwi, utarasohora ijwi.
Hawezi kukubariki kama haujatosha sauti yako.
Ntashaka kuguhezagira mu gihe utaravuga.
Unaweza kusema kama uende nje ulete makuta sai,
Ashaka kuvuga mu gihe hanze uzanye amahera aka kanya, amukaza ukamutera surprise,
kisha unakuya unampiga surprise. Hauyasema kisha yeye aseme akukirie mema.
utavuze ngo yature ibyiza kuri wewe,
Sawa, lakini ile makuta iko na sauti.
ariko ayo mahera yo arivugira.
Na hiyo sauti nataka nikwambie kwa hali yenye iko fiziki.
Kandi iryo jwi reka rikubwire mu biboneka.
Ukikamata makuta unazitia kwa mikono ya mtu, deja kuna sauti ambayo inasema.
Nufata amafaranga ukayashyira ku maboko y'umuntu, aho hari ijwi riko riravuga.
Ina maana ya kwamba ile makuta zenye umetia
Bisobanura ngo ayo mahera uhashize
ziko na kitu ambacho wanaita channel
afise noneho ikintu cyitwa umuhora
ya kupitisha ama muujiza.
ucamo igitangaza,
Tena ziko na frequency de Dieu.
kandi noneho harimo umuhora w'Imana.
Haleluya.
Amen.
Kama umeandika vile ya kwamba na Kristo anahitaji sauti ya archange,
Nimba wanditse ko ati Kristo nawe arakeneye ijwi ry'umumarayika,
malaika mkubwa.
marayika mukuru, si buri marayika wese, kuko abamarayika barasumbana.
Haiko kila malaika, sababu malaika wanazidiana. Anahitaji sauti ya archange
Irakeneye ijwi ry'umumarayika mukuru kugira ngo ashobore kuza.
kusudi aweze kukuja. Na maana kwamba ndio njia, parole, sababu yeye ni parole, anahitaji parole yenye iko puissante.
Niyo mpamvu niyo nzira, kuko we n'ijambo akeneye ijambo rifite ubushobozi.
Haleluya.
Amen.
Na kingine nacho utaandika,
Ikindi uri bwandike,
hata nabii kusudi akubariki anahitaji pia sauti.
n'umuvugishwa kugira ngo aguhezagire arakeneye ijwi.
Haleluya.
Amen.
Neno ni kitu ambacho ni cha ajabu.
Ijambo ni ikintu gitangaje.
Hata Mungu kwa kuumba
N'Imana mu kurema
ilibidi aseme,
byasabwe ko ivuga,
akasema na mambo yakakuwa.
iravuga, ibintu bibaho.
Hadi wakati ambapo Biblia inasema
N'igihe Bibiliya ivuga ngo
ya kwamba Mungu anaheshimia neno lake
Imana irubaha ijambo ryayo gusumba n'izina ryayo,
kuliko hata jina lake, sababu la parole c'est Jésus-Christ.
kuko ijambo ni Kristo Yesu.
Hata elektrisite ambayo tuko nayo, matara haiwezi kuwaka kama hakuna sauti.
N'umuyagankuba dufise, Amatara ashobora kwaka ata jwi rihari.
Watu ambao wanajua fiziki,
Abantu bazi fiziki,
watu ambao wanajua, nani mwenye alishatumika kwa elektrisite?
ninde yakoze iby'umuyagankuba?
Pandisha mkono.
Tuduze ukuboko.
Kuunganisha masinga.
Gufatanya iby'insinga,
Sasa maana yake ni mmoja tu na mie.
usanga ngo ni umwe kumwe nanje, ni twebwe babiri gusa.
Ni sie wawili. So wakati ambapo unakamata neutre na neutre,
Igihe rero ufashe neutre ukayibuzana neutre,
kuna nuru ambayo inatokea.
neutre
Singa yoyote ambayo faze na faze.
phase na phase
Sasa ukivikutanisha faze na faze, ukivikutanisha, hata ukamata faze na neutre na vitukutanisha ni sirikio, lakini kuko nuru.
ubihuje, ugasanga phase kuyindi uzifata. No, nubwo wofata phase na neutre ukabikoranyako ni circuit, ariko umuco uraka.
Lakini ukitega sikio vizuri, unasikia kama sauti.
Ariko ukeneye kumviriza neza, urumva yakajwi,
Na ile sauti ambayo unasikia ndani ndio sauti ambayo ina produire lumière.
kandi iryo jwi wumvamo niryo jwi rizana umuco, kuko ni ijambo rizana umuco, kandi ijambo ni Kristo Yesu.
Sababu c'est la parole qui donne la lumière. Et la parole c'est Jésus-Christ. Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo niko nafanya deliverance,
Igihe ndiko ndabohoza, bisabwa ijwi,
inabidi sauti. Na sauti sio kusema ya kwamba itolewe tu na itoke tu mkinywa.
kandi ijwi ntibivuga ngo bisaba gusa ko riva mu kanwa.
Hapana.
Oya, nshaka kugira uko
Ninaweza pia kufanya hivi. Kuna sauti ambayo inapitika.
ahari ijwi ryarenganye,
Ninaweza kuwa niko napita hivi.
ndashaka kuba ndiko ndarengana uko
Hii kupita yangu pamoja na upepo, kuna sauti ambayo iko.
kurengana mpuye n'umuyaga, hari ijwi
Na sauti itajiagrave sana ni wakati mimi nakimbia.
ijwi riza kwaguka cyane mu gihe nirutse.
Haleluya.
Amen.
Ina maana ya kwamba hata mapepo kusudi yakimbie
Bisobanura ngo n'abadayimoni kugira ngo biruke barakeneye ijwi, barakeneye ijambo.
yanahitaji sauti, yanahitaji parole. Na ndio maana kulikuwa kunafika wakati ambapo Yesu anakemea
Niyo mpamvu hagera igihe Yesu agakankamira
kusudi acree frequence ndani ya sauti.
kugira ngo noneho ashireho umuhora w'ijwi.
Kuna wakati atasema kidogo, lakini atakapofika kwa makaburi anakutana na mwenda wazimu,
Hari igihe yavuga buke buke, ageze ku mva agahura n'umusazi, byasabwa ko akankamira iyo mpwemu,
itamubidi aikemee, sababu mashambulizi yenye mwenda wazimu yuko nayo
kuko ibitero umusazi yari afise
yalikuwa na besoin ya frequence kubwa.
byari bikeneye noneho umugende munini.
Haleluya.
Amen.
Ina maana ya kwamba mchawi atakuzoea, maadui watakuzoea hadi wakati ambapo utaproduire sauti,
Bisobanura ngo umurozi azokumenyera, abansi bazokumenyera, kugeza umunsi uzosohora ijwi,
hadi wakati ambapo utatoka msilence, ulikuwa msilence ukatoka msilence ukaingia msauti.
kugeza igihe wewe wari usanzwe uri mu gacerere ugera igihe usohora ijwi.
Maombi ya Yesu haiko njoo yenye alienda ile maneno yenye aliongea haiko njoo yenye ilienda kufufua Lazaro.
Amasengesho ya Yesu ajya amajambo yavuze si yazuye Lazaro, oya, cyazuye Lazaro.
Hapana. Chenye kilifufua Lazaro, Biblia inasema ya kwamba alifanya kitu chenye wanaita kungoroma.
Bibiliya ivuga ngo yakoze ikintu bita ngo ni ugukankama.
Kungoroma, kungoroma aka
Yavuze ni ikintu bita ni nko
kwitsa mutima.
no kuvuga ngo kwiruhutsa.
Haleluya.
Amen.
Akakuwa kama mwenye anapumua.
Aba nk'umuntu ahumetse.
Alipopumua Lazaro akafufuka.
Igihe ahumeka Lazaro arazuka.
Hadi akisha akasema ya kwamba Bwana, ninajua ya kwamba kila siku nanisikia,
Hanyuma aravuga ati: "Data, ndazi ko buri gihe wamunyumva,
lakini maneno haya ninayaongea ili hao watu waamini.
ariko aya majambo yavugishijwe kugira ngo abantu banyumve."
Ina maana ya kwamba yale maneno hayakuwa na maana,
Abizera bisaba ngo aya majambo ntiyafise akamaro,
isipokuwa tu ni kusababisha watu waamini.
kiretse gusa ko byari byo gutuma abantu bizera.
Lakini chenye alikuwa nacho besoin ilikuwa ni kungoroma, chenye wanasema mu anglais to groan, to groan.
Ariko icyo yari akeneye kwari uko nyene guhumeka. Ico bavuga ngo ni ukuvuga ngo ni uguhirima.
Haleluya.
Amen.
Na wakati ambapo alifika kwa Yairo,
Igihe yashika kwa Yayiro,
alitosha watu nje.
yasohoye abantu hanze,
Baadaye akasema talita kumai,
abavuga ngo "Talita kumaye",
musika ramuka.
umukobwa, byuka.
So Yesu alikuwa na namna ya kuongea parole ambayo ilikuwa étrange kwa watu ambao walikuwa pamoja naye,
Yesu afise uburyo avuga ijambo, ijambo ritari rimenyerewe ku bantu baba bari kumwe,
sababu atakaposema maneno ambayo watu wanazoea,
kuko niyavuga amajambo abantu bamenyereye,
imani ya watu itakuwa kama yenye inacheza.
ukwizera kw'abantu kuzoyumba yuko.
So ilikuwa inambidi aseme neno yenye hawatasikia.
Byasabwa ko avuga ijambo batari bwumve.
Na Yesu alikuwa anajua wapi kwenye niko
Yesu yaramenya ngo aho ndi naha,
na ni sauti gani ambayo inabidi nitoe.
n'irihe jwi risabwa ko nsohora.
Ina maana ya kwamba sio kila fasi kwenye uko
Bisobanura ngo si buri kibanza cyose ubamwo
njoo kwa kusemea kila maneno yote yenye uko nayo.
uvuga amajambo yose ufise.
Kama sio hivyo utadharaulika.
Nimba atari ukuzosuzugurwa.
Uko fie sema maneno yote yenye uko nayo mbele ya garso,
Uri umukobwa ugaca uvuga amajambo yose ukayimaramwo imbere y'umuhungu, asha uzokozwa isoni.
utaaibika. Watakuona mboga mumeno, watakuona sombe mumeno,
Bazokubona uturengarenga mu menyo,
wala liganda ya maharage.
canke noneho ibikoba vy'ibiharage.
Na tunapofika ndani ya kanisa, sio fasi kwa kusemea na mama n'importe quoi, na zaidi hata kwa madhabahu zaidi.
Kandi iyo tugeze mu rusengero, si ahantu ho kuvugira icyo ari cyo cyose, na cyane cyane ku gicaniro.
Ina maana kwamba kuna maneno ya kuongelea fasi fulani
Bisobanura ngo amajambo yose afise aho avugirwa bivanye n'ico kibanza icyo ari cyo.
kutokana na hiyo fasi ni fasi gani. Kuna maneno ambayo unaweza kuambia Olivier, lakini unapofika kwa apotre unanyamaza,
Hari amajambo ushobora kubwira Olivier, ariko ugeze kuri apôtre ukanuma,
unakunja maneno.
amajambo ukayanuma.
Unajua ya kwamba tunaweza kuongea mimi na Pastor Marisia,
Urazi ko dushaka kuyaga na Nabii Olivier,
kisha tukiongea na Pastor Marisia ananiambia kwamba nitakuuziaga telefoni.
ama tuvuganye akambwira ati nzogura telefone,
Tuko wawili na hakuna mwingine mtu mwenye anatusikia.
turi babiri, nta n'undi muntu ariko aratwumva.
Lakini atakapoenda kule na mimi naenda, ikibidi tukuje mbele ya baba tumwambie huyu alisemaga kama ataniuzia telefoni.
Ariko nagenda hariya nanje nkagenda, nimba twoza imbere ya papa twaba uyu yanyemereye kuzogura telefone,
Huyu atatishika sana, ijapo hakuna mwingine wa kutemwanyia ile parole.
ubu aragira ubwoba cyane, nubwo atawundi muntu aza kumwagiriza iryo jambo yavuze,
Ile neno yenye litosha inamkondane, ijapo hata akivikana hakuna shida,
rya jambo yivugiye niryo rimucira urubanza. Nubwo yovyihakana nta kibazo,
lakini sababu alitosha ndani yake
ariko kuko yaryatuye riva muri we,
itamsumbua hadi wakati ambapo ataniuziaga ile telefoni.
rizomurusha kugeza igihe azogura iyo telefone.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye anaenda kujitundika
Umuntu agiye kwiyahura
anakamataka decision, anasema ya kwamba mimi ndajitundika ukinifanyizia hivi.
afata ingingo, avuga ati uwo nkoreye ibije nziyahura.
Akimaliza kusema kama atajitundika,
Aje kuvuga ko aziyahura,
akifika mbele ya kamba anaangalia kamba, anasema hii kifo yenye mimi nataka kufa ni sababu ya hasira,
ageze imbere y'umugozi, araba umugozi, urupfu ngira mpfe ni ukubw'ishavu,
lakini acha tu nijiue, sababu nishavisema, nikirudia nyuma watu watanidharau, inabidi nisimamie parole yenye niliprononce.
ariko reka niyice kuko namaze kubyatura. Nisubira inyuma abantu barasuzugura. Birasaba ko nshikama ku ijambo nivugiye.
Anakufa sio kwa sababu ya ile hasira,
Aza gupfa atishwe na rya shavu,
lakini anakufa kutokana na neno.
aza gupfa ariko bivuye ku ijambo.
Lakini kama angelisema muroho, anasema ya kwamba Maraba mie wakinifanyizia hivi ndio.
Ariko iyo aba yabivugiye mu mutima ati: "Ni ukuri jewe ibi bintu babinkorera ndiyahura",
Ilikuwa rahisi sana akuye liacha.
ivyo biba byoroshe cyane nubwo ashika imbere y'umugozi kwisubirako akabireka.
Lakini sababu alishasema inamshinda kurudisha nyuma.
Ariko kuko yabivuze, biramunanira kurisubiza inyuma iryo jambo.
Na ndio maana wanasemaga mcha kwetu
Niyo mpamvu babivuga mu rurimi rw'iwacu,
akarenza umunwa akagori hamagara.
yani kinachopita mdomo ni vigumu kukirudisha.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza kukupiga,
Umuntu ashobora kugukubita,
lakini mwenye atakwambia neno utamkumbuka zaidi ya mwenye alikupiga.
ariko kubw'ijambo uzokwama uryibuka gusumba uwagukubise.
Na wakati ambapo Yesu alipotoka, njoo kwenye alirudia, hakwenda kulima.
Kandi igihe Yesu yagenda, yaciye asubirayo, Aja kurima. Kandi ntiyagiye kurima.
Ina maana ya kwamba bila Kristo mwenye anatawala ndani yetu, ambaye ni Paulo, madhaifu yetu yanaonekanaga hadharani.
Bisobanura ngo Kristo atarimo waganze muri twebwe, ari we jambo, intege nke zacu ziba zigaragara.
So ndani ya kanisa kuna watu tofauti wenye tulitoka fasi tofauti.
Mu rusengero rero harimo abantu batandukanye, twavuye ahantu hatandukanye cyane.
Kuna mie mwenye nilikuwa nazoea kukunja ngumi
Hari jewe nari menyeye gufora ingumi.
wakati ambapo mtu ananifanyizia manepote kwa,
Igihe umuntu ankorera ibyo ashaka, byasaba ko mfora ingumi,
inanibidi nifanye hivi, nimwambie ya kwamba hivi sasa tunataka malizana sasa.
ndabwira ati: "Ubu rero tugira twicare."
Kuna mie mwenye nilikuwa nazoea vile.
Hari jewe nari menyereye ivyo.
Ina maana ya kwamba ukinichokoza mbaya mkanisa, kama sio neno ambayo inatawala ndani yako,
Asaba ucokoje nabi mu rusengero, nimba atari ijambo riganje muri jewe, ya ngumu nca ndayigarukana.
ile ngumi tena itarudia. Na kama sio Kristo wala neno ambayo inatawala ndani yako, ina maana ya kwamba ile maneno yenye ulikuwa unazoea sana kuongea ongea kule nje,
Nimba atari Kristo canke ijambo riganje muri wewe, so oya amajambo wamenyeye kuvugira hariya hanze, uca uvuga nyene bitagira urugero, bica bigaruka rero.
unasema hovyo, maana yake itarudia tena. Na ndio maana wakati ambapo tuko ndani ya kanisa
Niyo mpamvu iyo turi mu rusengero
inabidi tukaribishe neno itutakase,
birasabwa ko tuha kaze ijambo rikatweza,
sababu Kristo anatakasa kanisa ni kupitia kwa neno.
kuko Kristo yeza ishengero biciye mu ijambo.
Haleluya.
Amen.
Maisha ya kanisa inateseka
Ubuzima bw'urushengero buba bubi
sio kwa sababu kwanza ya matendo, haiko juu tu ya matendo kwanza, lakini sana sana juu ya maneno.
si kubw'ibikorwa, si kubw'ibikorwa ubwa mbere, ariko cyane cyane kubw'amajambo.
Sababu gani?
Kubera iki?
Sababu kanisa ni bibi harusi wa Kristo.
Uko ishengero n'umugeni wa Kristo,
Na tena mwanamke anapendaga maneno sana, na anaposikia neno inaweza kusambaraza wala kumjenga.
kandi umugore akunda amajambo cyane, kandi iyo avuze ijambo rirashobora kumusazaza cyangwa rikamwubaka.
Na ndio maana kama kanisa ni bibi harusi wa Kristo,
Niyo mpamvu n'indi shengero ari umugeni wa Kristo
inakuwa affecté par la parole.
ryama rifatwa n'ijambo.
Ina maana kwamba neno yenye utaleta wewe
Bisobanura ngo ijambo wewe uzana mu rusengero rizokubaka canke risambure.
ndani ya kanisa itaijenga wala itaibomoa. Neno yenye unaambia yule mgeni anayeingia ndani ya kanisa
Ijambo ubwiye ry'umushitsi yinjiye mu rusengero rizomusambura canke rimwubake, rizomwirukana canke rimuhe kuhaguma.
itamubomoa wala itamjenga, itamfukuza wala itamuikalisha. Maneno yenye unaongea sana kwenye unakaa
Amajambo ukunda kuvuga aho uba
yatakuruhusu kupaishi wala unashindwa kupaishi.
azokwemerera kuhaba canke bikunanire kuhaguma.
Leo unahama hapa,
Uno munsi wimuke ngaha,
kesho tena unaenda hapa,
ejo nawe wimukire ngaha,
kesho yake tena unaenda hapa.
hirya y'ejo wimukire ngaha.
Hatujui kama uko mchanga, kama mcha 10 wala mcha 9,
Ntituzi ngo ugeze mu ca kangahe, nimba ari mu 10 canke 15,
sababu ya neno.
kubw'ijambo.
Niliona mtu ambaye niliwahi kuweka kunyumba,
Nabonye umuntu nigeze guha inama mu rugo, namubonye gusa uko,
nilipomuona tu hivi, Bishop nilimwambia,
yarambwiye,
unaona huyu garçon anazidia BBC
turabonye uwo muhungu asumba BBC,
bali anazidia BBC.
asumba BBC.
Balikosaka radio gani
Barabuze iradiyo bari bwugare,
bangefungaga yeye mbele ya vingine vyote.
ni we bari kugara imbere yuko bugara ayandi maradiyo,
Na ni mwanaume.
kandi ari umugabo.
Kama angekuwa mwanamke angekuwa.
Iyo ari umugore ho byari kugenda gute?
Wa viongozi ndani ya kanisa wako na shida sana.
Abarongozi mu mashengero bafise ingorane zikomeye cyane.
Biblia inasema nini?
Bibiliya ivuga gute?
Inasema ya kwamba Yesu akawaambia ya kwamba mimi ni mkate wa uzima.
Ivuga ko Yesu arababwira jewe n'umukate w'ubugingo,
Oh, tena Biblia inasema ya kwamba tupa mkate wako baharini
kandi bivuga ngo bitera umukate wawe ku kiyaga,
na kesho utaikuta basi.
ejo uzosanga imbere.
Sasa utaniambia ya kwamba utakapotupa mkate baharini kwa utaikuta kesho.
None umbwira ngo utereye umutsima wawe ku mazi uzowusanga ejo, kandi
Samaki itakulisha ikula zamani.
amafi azoba yawuriye kera.
Lakini mkate ambao ulikuwa unasemewa ndani ya kitabu cha Mithali wala ndani ya kitabu kama cha Mhubiri
Ariko umukate wavuga mu gitabo cy'umuvugishwa c'umusiguzi
alikuwa ni Kristo ambaye ni mkate wa uzima,
yari Kristo umukate w'ubugingo,
na bahari ambayo ilikuwa ni dunia ambayo atatupiliwa ndani.
kandi ikiyaga yari isi yari gutererwamwo.
Haleluya.
Amen.
So Yesu anasema ya kwamba mimi ni mkate wa uzima,
Yesu aravuga jewe n'umutsima w'ubugingo, kandi aravuga ngo amajambo mbabwira
na anasema tena ya kwamba maneno ninayowaambia ni uzima, tena ni uzima tena mamlaka.
ni ubugingo kandi n'ububasha.
Haleluya.
Amen.
Ina maana ya kwamba ndani ya neno kuna kifo wala uzima.
Bisobanura ngo mu ijambo harimo urupfu cyangwa ubugingo.
Joshua akavijua, sababu Mungu alimwambia
Yosuwa arabimenya kuko Imana yaramubwiye
wakati ambapo Musa alipokufa, Mungu akaongea na Joshua, akamwambia Joshua, maneno ambayo ulisikia kwa Musa siyo maneno ya kutoa n'importe où
igihe Mose yapfa, Imana ivugana na Yosuwa, ibwira Yosuwa amajambo wumvanye Mose si amajambo yo gukura ava aho ariho hose cyangwa uvuga uko ariko kose.
na n'importe comment. Ina maana ya kwamba maneno unayoyasikia ni maneno yenye mamlaka, na unaposoma vizuri, Biblia haimwambie ya kwamba utakaposoma hiki kitabu, haimwambie ya kwamba utakaposoma hiki kitabu na wende ufike unasema ile maneno.
Bisobanura ngo amajambo wumva ni amajambo afise ububasha, kandi usomye neza Bibiliya ivuga ngo niwasoma kino gitabo, nimubwira ngo niwasoma igitabo, ngo niwasoma igitabo ugende uvuga ayo majambo.
Hapana, haiseme vile.
Oya, ntivuga uko.
Akamwambia ya kwamba maneno yale uyaweke ndani yako.
Yaramubwira ngo aya majambo uyabike muri wewe.
Ina maana ya kwamba utakapoweka parole ndani yako
Bisobanura ngo niwabika ijambo muri wewe
utapata uzima ndani yako kwanza, sababu utakapoweka neno ndani yako ni kama kukamata semence unasemea,
uzoronka ubugingo muri wewe bwa mbere, kuko niwabika ijambo muri wewe ni nko gufata urubuto ukabiba,
maneno unayaweka ndani yako yanakuwa uzima ndani yako, yanakuwa kama chemchemi ndani yako.
amajambo ukayabika muri wewe, aba ubugingo muri wewe, aba nk'isoko muri wewe.
Baadaye unaanza kumeditate, kutafakari,
Inyuma yaho ugatangura kuyazirikanako,
unaanza kutafakari juu ya parole.
ugatangura kuyazirikanako ayo majambo.
Haleluya.
Amen.
Una meditate juu ya ile parole,
Uzirikana kubw'iryo jambo,
na unapomeditate juu ya ile parole hawakukwambia ya kwamba usiku unaitosha.
kandi uzirikanye kw'iryo jambo ntibajya ngo sohora. Rero
Maneno ambayo tunasoma hapa ndani ya Biblia sio maneno ya kutosha, ndio
amajambo dusoma hano muri Bibiliya si amajambo dusohora byihuta,
ni maneno ya kutujenga kwanza.
ni amajambo baza kutwubaka ubwa mbere.
Ninakumbuka siku moja nikagonjwa
Nibuka umunsi umwe ndagwara, ngwara ngaha,
umu, nikikapagusa hivi nasikia ni vidonda
nakoze ukuntu numva n'ibikomere hari indani rero,
umu ndani sasa. Kisha nikaikala fasi kwenye mimi naenda madhabahu ya Karmeli
hama ndicara ahantu bita ku icenda c'i Karumeli imbere y'igitanda, ndicara,
mbele ya kitanda, nikaikala, nikanyosha miguu,
noneho ndagorora amaguru,
nikafunga macho, niko natafuta nitafakari juu ya neno
ndugara amaso, ndiko nonda ngo niyumvire ku bw'ijambo rivuga muri Bibiliya,
ambaye inasema ndani ya Biblia, alituma neno lake akawafungua wote, akawaponya kutoka ndani ya maangamio yao.
yarungitse ijambo ryayo ibohora bose, abakiza mu byari kubarandura.
Tena nikatafakari kwenye nyingine ambayo inasema
Hama niyumvira kuri Bibiliya rivuga ngo
la révélation de la parole est claire,
uguhishurirwa ijambo biramurikira
elle donne l'intelligence au simple.
kandi bitanga ubumenyi ku bato.
So wakati niko natafakari naikala na siku anasema, lakini niko nairudilia sana ndani yangu, nairudilia sana ndani yangu.
Igihe rero nariko niyumvira, nicara ntariko ndavuga, ariko ndiko ndabisubiramo cyane muri jewe, ndabisubiramo cyane muri jewe.
Baadaye nikaona inakuwa kama wananiletea chupa huile d'olive.
Inyuma yaho mbona bazaniye, mbona umenga banzaniye amavuta ya elayo.
Nikaona ile chupa, kisha nikaona inakuwa kama wananimwanga kwa mikono.
Mbona iryo cupa, hama mbona umengo bayasutse ku maboko.
Pale pale wakati niona ile vision, nilikamata ile mkono nikapakara hapo.
Aho yegera nabonye ryerekwa, nafashe kwa kuboko ndasiga hano.
Baadaye tena nikaendelea, nikaona wanaleta veri ya mai.
Nyuma yaho ndabandanya, mbona bazana ikirahuri kirimwo amazi,
Mai yenye inakuwa kama yenye iko kabaridi baridi.
amazi umenga arafutse.
Afutse. So wakati ambapo niliona ile veri ilikuwa inapelekewa kukitanda,
Igihe nabona ico kirahuri cari kizanwa ku gitanda, ni ho bagiteretse ico kirahuri.
njoo kwenye walipeleka ile veri. Kisha nikatuma mkono na mimi nafunga macho,
Hamanurira ukuboko, nawe nugaye amaso, ndarura ukuboko,
nikatuma mkono nikakamata saa mwenye mimi nashika ile veri, nikafanya hivi nikakunywa.
ndatora nk'uwakiriye ca kirahuri, ngira ukunyoye.
Na toka hiyo wakati na nikafika napona.
Kuva ico gihe ca ndakira.
Ina maana ya kwamba c'est la parole qui m'a guéri,
Bisobanura ngo n'ijambo ryankijije,
sababu ilikuwa ndani yangu kwanza.
kuko ryari muri jewe bwa mbere.
Haleluya.
Amen.
Ni neno ambayo ilikuwa inakaa ndani yangu.
Ni ijambo ryaba muri jewe.
So tunapoongea juu ya parole, tunakutana ya kwamba Kristo yeye alikuwa ni parole.
Iyo tuba tuyaga kubw'ijambo, dusanga Kristo ubwiwe yari ijambo.
Mbele aumbe kila kitu ambacho kiko leo, alikuwa ni neno.
Imbere yuko yarema buri kintu cyose kihari uno munsi, we yari ijambo.
Na neno wakati ambapo ilikuwa prononcé ikaumba.
Kandi igihe ijambo ryavuga rikarema,
So maneno unayoyaongea yana uwezo ya kukuua wala ya kukuumba.
amajambo rero uvuga aje kukwica cyangwa akakurema. Ashoboye kukwica cyangwa kukurema.
Haleluya.
Amen.
Sababu Biblia inasema nini?
Uko birivuga gute?
Utakapomaliza kuimeditate,
Niwaheza kuzirikana, uca uvyuza, wuza ijambo.
unacheua neno. Baadaye mambo yako yote yatakuwa sawa.
Nyuma yaho ibyawe byose bizogenda neza.
Ina maana gani? Ina maana ya kwamba haijalishi wachawi, haijalishi wafumu, wenye wanaweza kujiunga juu wa kuangamiza, wenye wanaweza kusimama kusudi waangamize vyako vyote, wenye wanaweza kusimama kwa kupiganisha finance yako, wanaweza kusimama kwa kupiganisha fiansaye yako, wanasimama wanafikia kwa wakati ya kushambulia kazi ya mikono yako, wanafikia kwa wakati ya kupigana na sante yako wala jamaa.
Bisobanura iki? Bisobanura ngo ntacyo bitwaye niba abarozi, ntacyo bitwaye niba abapfumu, abashaka gushaka ngo bakwice, abashaka guhaguruka kugira ngo bakureho ibyawe byose, abashaka guhaguruka ngo barwanye ubutunzi bwawe, abashaka guhaguruka ngo barwanye fiyansaye yawe, bagahaguruka bakagera n'igihe barwanya akazi k'amaboko yawe, bakagera n'igihe barwanya amagara yawe cyangwa umuryango.
Ila nataka nikwambie hii neno ya kwamba neno ambayo iko ndani ya kinywa chako ina uwezo ya kuangamiza wote inawamaliza.
Byamubwira rero riti ijambo riri mu kanwa kawe ububasha bwo kwica abo bose ububasha bwo kurema igitangaza mu buzima bwawe.
Ina uwezo ya kuumba muujiza juu ya maisha yako. Muujiza haujakuwa kama haujasema neno.
Igitangaza ntikirabaho utaravuga ijambo, kugira ngo bashobore kuronka inzira n'iduce.
Ina maana ya kwamba pata frequency ya kupitia gari. Kuna watu ambao wanaongea kwa makuta.
Hari abantu babwira amafaranga,
Kuna watu ambao wanaongea kupitia kwa makuta.
hari abantu bavuga biciye mu
Kuna watu wanaongea kupitia pia kwa sauti.
hari abantu bavuga biciye mu,
Kuna watu ambao wanaongea kupitia kwa kupumua.
hari abantu bavuga biciye mu guhumeka.
Kristo akapumua kwanza na akamfufua Lazaro.
Kristo arahumeka kandi yihutsa n'urazo.
Leo nataka nikwambie ya kwamba ni muda wako wa kupumua neno itoke ndani yako.
Uno munsi nkubwire ko ni umwanya wawe wo guhumeka ijambo rikava mu kanwa kawe.
Kunahitajika sauti tu ili Mungu aweze kukuponya, ili Mungu aweze kufungua.
Hakeneye ijwi gusa kugira ngo Imana ishobore kugukiza, kugira ngo Imana ishobore kukubohora.
Kuna neno ambayo ni uzima.
Hari ijambo ari ubuzima, hari ijambo ari ubuzima.
Kuna neno ambayo ni uzima. Neno ni nuru ndani yetu, na nuru ni Kristo, na Kristo ni njia, na Kristo ni ukweli, na Kristo ni jua la utakatifu ambao litatuangazia likikuwa na uponyaji ndani ya hii ubuyonga.
Ijambo ni umuco muri twebwe, kandi umuco ni Kristo, kandi Kristo ni inzira, kandi Kristo ni ukuri. Kristo ni izuba ry'ubugorozi rizotumurikira, rifise ugukiza.
Mama bindo za nguo hii.
Ukuntu noneho mu buyonga bw'impuzu
Wote wenye tunakuaga hapa chini kwa makanzu ya zamani.
wasanga turi muri bwa bwoya.
Sawa sawa. So Biblia inaniambia nini?
Bibiliya itubwira iki? Y'abahera baza barasa zimwe usanga ziriko ngaha ukuntu basukuye tunyuze.
Biblia inaniambia nini?
Bibiliya itubwira gute?
Inaniambia ya kwamba kulikuwa mwanamke mwenye alikuwa anajua neno, na yule mwanamke Nataka nikwambie ya kwamba kama uko na neno unasimama bila kutingizika.
Itubwira ngo hariho umugore yarazi ijambo, kandi uyu mugore Ngomba nkubwire, nimba ufise ijambo, urahagarara utagira ubwoba.
Kulikuwa
Hari umugore,
mwanamke alikuwa anajua ya kwamba ndani ya kitabu cha Malaki
umugore yari azi ko mu gitabo cya Malaki
kuna kuko jua ya utakatifu
harimo izuba ry'ubugorozi
ambayo itawaangazia Israeli wala itaangazia dunia ikiwa na mamlaka ya kuponya
izokwakira Abisirayeli, izomurikira isi, rifite ububasha bwo gukiza
ndani ya hizi malenga za nguo.
biciye noneho mu buyonga bw'impuzu.
Mwanamke alikuwa na tatizo ya damu isiyokauka
Umugore yari afise noneho ikibazo c'amaraso,
na sheria ilikuwa inamkondane,
kandi cagezwe camucira urubanza,
akijua ya kwamba mwanamke hastahili kukaa ndani ya kundi ya wanaume.
akaba azi neza yuko umugore atemerewe kuja aho abagabo bari.
Cha pili, mwanamke ambaye alikuwa ndani ya kipindi chake cha damu
Icya kabiri, umugore ari mu butinyanka yari yanduye, ibyagezwe ntibyamwemerera,
alikuwa anachafuka na sheria ilikuwa inamkondane, lakini sababu alikuwa na parole ndani yake, alikuwa anajua ya kwamba c'est la parole qui est dans mon cœur.
kuko yari afite ijambo muri we, yari azi ngo hari ijambo mu mutima wanje, ko Bibiliya ivuga ngo
Sababu Biblia inasema ya kwamba miaka inapita, ambayo Biblia inasema ya kwamba jua la utakatifu litatuangazia likikuwa na uponyaji ndani ya mlenga za nguo zake.
imyaka irahera. Bibiliya ivuga izuba ry'ubugorozi rizatumurikira rifise ugukiza mu buyonga bw'impuzu ziwe.
So mwanamke akaweka hili neno.
Uyu mugore ijambo arari
Miaka ilikuwa inapita 400 kati ya kitabu cha mwisho cha Ancien Testament
imyaka irenze 400 hagati y'igitabo cya nyuma cy'isezerano rya kera
na kitabu cha kwanza, entre parenthèses cha tunaitaga mu Nouveau Testament,
n'igitabo cya mbere, hagati mu tuzitizo tuvuga ngo ni isezerano rishasha,
lakini Nouveau Testament inaanziaga mu Actes des Apôtres.
ariko isezerano risha rihera mu byakozwe n'intumwa.
So mwanamke alikuwa anajua ya kwamba kuna neno ambayo ilisemewa, na neno iliyosemewa ni kweli na ni amina.
Uyu mugore yari abizi, aravuga ngo ijambo ryavuzwe, kandi ijambo ryavuzwe ni ukuri kandi hanze.
Ina maana gani? Ina maana ya kwamba wakati ambapo unaposikia neno, Mungu anasema neno fulani, hiyo neno ni yako ambayo itakuponya, ni neno ambayo itakusimamisha imara hadi wakati ambapo wachawi watasimama, wanaweka sheria zao, wanasema ya kwamba jamaa yao hawataolewa, hawataoana, hawatajenga mabunyumba, hawatafaulu ndani ya finance, hawatakuwa na afya nzuri, hawatakuwa na miaka mingi ya kuishi.
Bisobanura iki? Bisobanura ko igihe wumvise ijambo, Imana ivuga ijambo kanaka, iryo jambo ni iryawe, niryo rigukiza, niryo rizoguhagarika wemye gushika igihe abarozi bazohaguruka bagashiraho ibyagezwe byabo, umuryango wanyu ntuzorongorwa, ntibazorongora, ntibazubaka ingo, ntibazotera imbere mu butunzi, ntibazogira amagara meza, ntibazoramba.
Ila kuna neno ambayo Bwana alisema juu ya maisha yako ambaye iko na uhai, iko na mamlaka, na hiyo neno mwanamke akaijua, akasema ya kwamba mwenye alisemewa ndio huyu
Ariko hari ijambo Uhoraho yavuze ku buzima bwawe rifite ububasha, rifite ubugingo, kandi iryo jambo uwo mugore arimenya, aravuga ati: uwavuzwe n'uyu rero uvugishwa
alikuwa na neno ndani yake.
yarafise ijambo muri we.
Na wakati hiyo akapita pita pamoja na manguo zake zenye nafasi, na anajijua ya kwamba kutokana na sheria anachafuka,
Kandi icyo gihe arirenganira hamwe n'impuzu ziwe yambaye, yize ati: bivanye n'uko ibyagezwe bivuga, nanduye,
hastahili.
ntabereye.
Watu walikuona kama haustahili, hadi wakati ambapo walikwambia maneno ukalia.
Abantu bakubonye ko utabereye gushika igihe bakubwiye amajambo arakuriza.
Watu walikuona kama haustahili, hadi wakati ambapo maisha yako yanateseka, ulikosa wa kukurokota.
Abantu bakubonye ko utaberewe kugeza igihe ubuzima bwawe bwaza urabura ugutora.
Ila nataka nikwambie nini?
Ariko igihe mubwire, Bibiliya ibwira gute?
Biblia inaniambia nini? Inaniambia ndani ya kitabu cha Ezekieli, akatukutana mahali kwenye tulikuwa ndani ya uchafu wetu,
Ibwira mu gitabo cya Ezekiyeli, idusanga twari mu mwanda twarimwo,
akatwambia, ninakwambia uishi tena, ninarudilia tena uishi.
yaje ngo nkubwiye ngo baho, yasubiye ngo baho. Kandi
Mungu aliyotupiliwa, Mungu wa waliotupiliwa,
Imana y'abatawe,
Mungu ya waliokosa ndoa, Mungu ya waliokosa jinsi ya kujenga nyumba, stabilité ndani ya mariage,
Imana y'ababuze ingo, Imana y'ababuze uko bubaka ngo habe ituze mu ngo zabo, Imana y'ababuze akazi, Imana y'ababuze gushyirwa hejuru,
Mungu waliokosa makazi, Mungu wa waliokosa maelevation, Mungu wa waliokosa namna ya kuishi, afya yao inawasumbua,
Imana y'ababuze uko babaho neza, amagara yabo abagoye, n'abadogiteri byabananiye.
hata waganga wanashindwa. Kuna Mungu ambaye yuko na parole ya kuweza kukuponya.
Hari Imana ifite ijambo rishobora kugukiza.
Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke akapita,
Bibiliya ivuga ngo uwo mugore ararengana, araja gukorako.
akaenda akagusa. Ina maana ya kwamba ni wengi wanaomgusa Kristo.
Bisobanura ngo ni benshi bakora kuri Kristo.
Lakini wachache wanamgusa na malengo.
Ariko ni bake bamukora kuko bafise intumbero.
Wengi wanaoingia mkanisa, lakini wachache wanaoingia mkanisa na malengo.
Ni benshi binjira mu rusengero, ariko bake nibo binjira mu rusengero bafise intumbero.
Wengi wenye wako wanasema kama wako connected kwa madhabahu ya Karmeli,
Ni benshi bavuga ngo barifatanyije n'igicaniro ca Karumeli,
lakini wachache wenye wako na malengo kwa hiyo madhabahu.
ariko ni bake bafise intumbero y'ico gicaniro.
Wachache.
Bake,
Wachache.
bake.
Na ndio maana maisha ya wengi yanateseka.
Niyo mpamvu ubuzima bwa benshi buhahajwe,
Sababu unakaa ndani ya kanisa na hujui unatafuta nini.
kuko uba mu rusengero utazi ico uronderayo.
Apari ulishakuwa na wokovu deja.
Waramaze gukizwa n'ivyo,
Lakini maisha yako unaona yabakie vile.
ariko ubuzima bwawe ushaka bugume uko nyene,
Unaona tu endelee kuteseka hivyo.
ubona babandanya ngo uko nyene.
Na kuna mtu ambaye unaweza kukutana anaingiaga mkanisa.
Abo ushobora gusanga yinjira mu rusengero,
Kanisa yenyewe yenye ingali ya kidogo hivi.
ishengero ubwaryo rikiri ritoyi, turavye ubwinshi bw'abantu,
Tukiangalia wingi ya watu tunaweza sema kama ingali ya kidogo.
ushobora kuvuga ngo riracari rito, kuko urabona hariya hose huzura.
Na inabidi na kule kote kuyale. So unaweza kukutana kuko watu wenye ungali unaingia mkanisa hivi, uko na mateso yenye yanakupita.
Uza gusanga hari abantu ucinjira mu rusengero wowe ufise amarushwa yakurenze,
Lakini ukienda kuangalia baba umuulize yule mtu unamjua?
ariko woraba papa kumubaza ati muntu uramuzi?
Hamjui.
Ntanamuzi,
Sababu uliingia mkanisa na hauna malengo.
kuko winjira mu rusengero utagira intumbero,
Hauna.
ntayo.
Mwenye atakuja nyuma yako atakuja na malengo.
Uzoza inyuma zawe azoza afise intumbero,
Sababu mara nyingi sana sisi tunapendaga watu wa kutusumbua.
kuko kenshi twe dukunda abantu batugora.
Leo unamwambia, unamuita baba, unamwambia, ae mko je, biko ae.
Uno munsi uhamagaye papa yamubaje ngo none mumeze neza, bimeze gute, wavyutse amahoro?
Mmelamuka sawa? Kisha baadaye unakuwa mtafuta, unamwambia niko na hitaji fulani.
Aha mu kazi ukamubwira ati mfise umutwaro kanaka, umutwaro wanje umeze uku n'uku n'uku n'uku, ushaka umfashe.
Hitaji yangu iko hivi na hivi, na kuomba unisaidie. Anakuongelesha, anakupatia
Akakuyagisha, akaguha impanuro,
anakuoriente. Kisha baadaye wewe unaenda.
hama ukagenda.
Kesho utakuja kumsumbua tena.
Ejo ukagaruka kumugora, kandi
Swate ni kupitia kwa kumsalimia, swate ni kupitia kwa pesa zako.
ushaka ko ari ukumuramutsa canke amahera yawe,
Sababu mimi naogopaga mtu akunisumbua pesa.
kuko je ndatinya umuntu angoza amafaranga.
Kuna watu wenye tunafikiaga wakati tunasema hapana.
Abantu hagera igihe tuvuga ati oya, birarenze, amahera yiwe ndarushe no kuyarya, ni mu gihe atarishurwa rero sinshaka, nkeneye ko yishurwa ave hafi.
Pesa zake mimi nafaa kuzikula. Kama hayajibiriwa sipendi. Nataka ajibiriwe, anitoke karibu. Na maana kwamba kugonga yako
Aza ngo wewe kudodora kwawe
inanisumbua mpaka mimi nakufungula na sikuwa kukufungulia.
birangusha gushika ndakugurura ntashaka kugurura.
Sasa kuna watu kanisani ambao huko hapa inawezekana hauya salimiaga hata baba.
Aha abantu rero mu rusengero usanga birashobora kutanarasa na papa,
Haumjui, unakosa mwenye haumjui.
ukamenga ntunamuzi,
Kisha unahitaji Mungu akutendee nini?
ukaba ukeneye
Uko connected kwa madhabahu gani?
ukaba ushaka ko Imana igukorera iki, wewe wifatanyije n'icaniro ry'abaki.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke mwenye alikuwa ndani ya kipindi cha damu kisichosimama
Umugore w'ubutinyanka budahera amaze kumenya ijambo
alipojua parole akaitumikisha kwa malengo.
ararikoresha ku ntumbero.
Na wakina Petro wenye walikuwa pale,
Kandi ba Petero bari aho,
hiyo parole hawakuwa wanaijua, lakini mwenye aliitumikisha akapata uzima.
iryo jambo ntaryo bari bazi, ariko arikoresheje araronka ubugingo.
Haleluya.
Amen.
Neno ni mkate wa uzima, sababu ni Kristo.
Ijambo n'umukate w'ubugingo, kuko ni Kristo.
Na kama ni Kristo, Biblia inasema kama anayemkula anakula uzima.
Nimba ari Kristo, Bibiliya ivuga ngo uwumuriye aba ariye ubugingo.
Sema kama unakuraga vijumba
Nimba urya ibijumbu
kuanzia le premier jusqu'à le 31.
guhera itariki 1 gushika 31,
Unafurahi kukula mabugali sana,
ukanezerwa kwa kurya ubugari,
lakini nikiingia mnyumba mwako niende kuangalia kwenye Biblia iko,
ariko ninjiye mu nzu yawe kugira ngo ndaba aho mbona Bibiliya,
nikigusa hivi
ngize uku gusa,
naandika hapo ni ya kuuzisha
nca nandika ngo ni iragugwa n'urutoke kubw'intumuka,
na kidole juu ya vumbi. Sababu gani? Haujui kwenye chakula ya uzima hiyo,
kubera ikintu uzi ahari indya z'ubugingo ntaho uzi.
haujui.
Ambayo utasema, Kristo yuko pale kwa kuiunga mkono na kwa kuitimiza.
Ijambo ryose uri buvuge, Kristo aba ari ngaho kugira ngo arishigikire kandi arishitse.
Maneno hayakufaki, hata neno ya laana haikufaki.
N'ijambo ry'umuvumo ntiripfa.
Nataka nikwambie juu ya nini?
Genda kubwiye ni kubera iki?
Haya ndio haikufaki.
Kubera iki ridapfa?
Siku ambayo inalaaniwa,
Umunsi uvumwe,
laana iko pale.
umuvumo ugumaho.
Kisha baadaye ukiomba msamaha,
Hama usabye imbabazi,
laana inakuwa kama sababu ni maneno yenye yalikuwa prononcé,
kuko n'amajambo yatuwe
inafunikwa na maneno yenye yamesemewa.
ahishwa n'amajambo yandavuzwe.
Siku ambayo tena utarudilia ile tabia,
Umunsi wose muri ya nyifato,
yale maneno tena
ya majambo azoca avayo yongera aja habona agukurikirane.
yanasimama, yanakufuatilia tena kuomba.
Kandi
Na kama ni neno ambayo wanaita baraka yenye ilikuwa prononcé,
nimba ari ijambo ryitwa umugisha ryatuwe,
ina maana ya kwamba itakufuatilia mageneration za kutoka kwako.
bisobanura ngo rizogukurikirana urungano rwose rugukomokako.
Kama ni baraka ambayo walikiri juu ya maisha yako, itakufuata.
Nimba ari umugisha watuwe ku buzima bwawe, uzogukurikirana,
Sababu maneno mabaya ambayo wababu zetu walisemea kwa madhabahu,
kuko amajambo mabi basogokuruza baturiye ku bicaniro,
wakapana mandoa kwa ulimwengu wa giza,
batanga ingo mw'isi y'umwiza,
wakapana majina, majina zikasemewa ulimwengu wa giza.
batanga amazina avugwa mu isi y'umwiza.
Yale maneno ambayo walisema na leo yangali yanatesa watu.
Ayo majambo bavuze uno munsi acahaza abantu.
Mtu ataomba sana, lakini siku yenye tena inamramuka, au ukiingia madhaifu, ukiingia madhaifu tena inaramuka,
Umuntu arasenga cyane, ariko ikindi gihe ugasanga ngibyo birabyutse, winjiye mu ntege nke, ugiye mu ntege nke, ukabona ngibyo birikanguye,
sababu ni maneno ambayo yalisemewa na hayakukufa.
kuko n'amajambo yavuzwe atapfuye.
Kwa maneno mengine, maneno mabaya yalisemewa
Mu yandi majambo, amajambo mabi yavuzwe n'amajambo ubwawe wivugiye,
na maneno yenye wewe peke ulisema, kwa kuyafunika inabidi upate Kristo ambaye ni neno la uzima.
kugira ngo uyahishe bisaba ko ari Kristo uronka ariryo jambo rizima.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambaye magharibi ya leo Mungu atamvisite
Hari umuntu ku mugoroba w'uno munsi Imana igiye kugendera,
na Mungu atakumbuka maneno aliyoyasema ayatimize,
kandi Imana iribuka amajambo yivugiye yashitse,
na kila maneno mabaya ambayo waliprononse juu ya maisha yako
kandi buri majambo mabi yose yavuzwe ku buzima bwawe araza gukurwaho mu izina rya Yesu Kristo.
itakuwa condamné kwa jina la Yesu Kristo. Tusimame.
Duhaguruke.
Kesho tutakuwa na neno ambayo inasema la puissance du temps,
Ejo naho tuzovugana ku ijambo rivuga ngo ububasha bw'igihe,
na itakuwa baraka sana.
kandi bizomugisha cyane.
Tusimame.
Duhaguruke
Tungali tunasimama,
tugihagaze,
wengine nao wangali wanasimama.
abandi nabo baracahaguruka.
Kuna maneno ambayo uliwahi kukiri,
Hari amajambo wigeze kwatura,
ukasema maneno mabaya juu ya maisha yako, ukasema ya kwamba nitajitundika.
uvuga amajambo ari ku buzima bwawe, bavuga ngo nziyahura.
Hiyo wakati ukafika unaingia mu dimension ya watu wenye hawataishi maisha marefu,
Icyo gihe winjira mu rugezo rw'abantu batazoramba,
sababu shetani anajua puissance de la parole.
kuko shetani arazi ububasha bw'ijambo.
Yale maneno yote yangali yanakutafuta,
Ayo majambo yose aracakurondera,
lakini ni muda wako wa kuyakondania leo,
ariko n'umwanya wawe wo kuyakuraho uyu munsi,
na unasema ya kwamba yakutoke nyuma.
ubu uyabwira kuva inyuma.
Utarudilia maneno yenye nitasema, na unafunga macho yako, sema Bwana Yesu.
Asoma amajambo ngira mvuge, wugara amaso yawe, uvuga ati: Mwami Yesu, ijwi rinini, Mwami Yesu, ijambo ry'ubugingo, ndakwizeye, nize ngome zawe, nize ububasha bwawe, nizera kuri ijambo, ijambo ry'ubugingo, kandi uyu munsi ndaje imbere yawe, ndakeneye Kristo, ukureho amajambo yose mabi navuze, buri jambo ritabereye nigeze kuvuga ku buzima bwanjye yose, uyu munsi ikurweho, ikurweho, ijambo rikurweho, ikurweho uyu munsi, ikurweho amajambo yose umuryango wawe wavuze ubuzima bwanjye, akurweho,
Utasema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, neno la uzima, ninakuamini, naamini nguvu yako, naamini uwezo wako, naamini ya kwamba uko neno, neno ya uzima. Na leo tena nimekuja mbele zako, ninahitaji Kristo uondoe maneno yote mabaya ambayo nilisema, kila neno ambayo haistahili yenye niliwahi kusema juu ya maisha yangu, yote leo iondolewe, yaondolewe. Sema kwa sauti kubwa, yaondolewe, yaondolewe leo, yaondolewe maneno yote yenye jamaa yangu walisema juu ya maisha yangu, yaondolewe, Useme ya kwamba mapito yangu yanaisha leo.
Uvuga ati noneho ibyo nariko ndacamo bigoye biraheze uyu munsi.
Sikia nikwambie.
Umva nkubwire,
Utarudia hii maneno.
asoma aya majambo.
Sema mio Olivier.
Jewe Marciano, Marciano, uyu munsi, uyu munsi,
Mio Olivier. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Uviseme na ujasiri kuanzia leo.
uyu munsi, uyu munsi, ndatuye, sinzopfa, ariko nzoba, kugira ngo namaze kugira neza kw'Imana.
Kuanzia leo. Ninatangaza sitakufa bali nitaishi ili nitangaze wema Mungu. Ninafuata maadui zangu, ninawanasa, sitarudia kama sijawaangamiza.
Nakurikiranye abansi banjye, ndabafashe mpiri, sinsubira inyuma, ntarabica.
Kila maneno yote yenye walikiri juu ya maisha yangu hayana uwezo, hayana mamlaka.
Buri majambo yose batu ubuzima bwanjye y'ubushobozi, ububasha, ntanguye gusha, ntanguye gusha, shetani byumve, abarozi mubyumve, sinzopfa, ariko nzoba, nature, nzoba umutunzi, nzogira amagara meza, urubyaro rwanjye ruzotera imbere, umuryango wanjye uzotera imbere.
Ninaanza upya, ninaanza upya. Shetani usikie, wachawi msikie, sitakufa bali nitaishi ili nitangaze wema Mungu. Nitakuwa mtajiri, nitakuwa na afya nzuri, uzao wangu utaendelea, jamaa yangu itaendelea. Kuanzia leo, anza kiri mema, anza kiri mema, anza kiri mema.
Uyu munsi tangura kwatura ibyiza, tangura kwatura ibyiza.
Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi.
Kaza senga, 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 senga,
Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi.
kaza mu gusenga,
Omba, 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 omba.
senga, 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 senga.
Rudia tena hii maneno.
Soma kane majambo.
Kila magonjwa yenye yako ndani ya maisha yangu, shetani alipanda ndani ya maisha yangu.
Buri ndwara ziri mu buzima bwanjye, shetani yabibye mu buzima, buri bukene uyu munsi, buri migozi iboshe ubuzima bwanjye, ndayikuyeho, ndayikuyeho, ndayikuyeho.
Kila umasikini leo, kila vifungo ndani ya maisha yangu ninajiondoa, ninajiondoa, ninajiondoa. Sitakufa bali nitaishi ili nitangaze matendo ya Bwana.
Sinzopfa, ariko nzoba, kugira ngo ntangaze ibyiza by'Imana.
Karibu kwa maombi, kuondane magonjwa na mavifungo zote, tuondane, condamne, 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 je condamne.
Senga kandi ukure indwara, tubashe byose kuraho, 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 kuraho.
Ninafukuza kwa ghadhabu magonjwa yaondoke, magonjwa yaondoke, magonjwa yaondoke, vifungo viondoke.
Ndabakura Aramuze Kristo Yesu.
Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi,
Izina rya Yesu. Kaza gusenga, kaza gusenga,
karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi.
kaza gusenga, kaza gusenga, kaza gusenga.
Tuma moto ufuatane na mabaya yote ambayo yako yanakusumbua.
Rungika umuntu, rungika umuriro ukurikirana amaso bariko baguhahaza, umuriro ukurikirana indwara, umuriro ukurikirana amarushwa, umuriro ukurikirana ibibazo, ukurikirana ibintu byose bibi.
Moto ufuate magonjwa, moto ufuate mateso, moto ufuate vifungo, moto ufuate kila hali ya mabaya. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi,
Gusenga kaze.
karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu kwa maombi, karibu, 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 karibu kwa maombi, karibu kwa maombi,
Gusenga, kaze gusenga, kaze gusenga, kaze, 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 kaze gusenga, kaze, kaze,
karibu kwa maombi, karibu kwa maombi.
kaze gusenga.
Dada, dada.
Osha.
Ngo
Tazidi kuomba sana na uombewe.
ubandanye gusenga cyane kandi unasengerwe.
Kuna habari ya vita ya magonjwa
Hari inkuru z'intambara z'indwara ziri kukurondera, kandi iyo ntambara y'indwara
ambayo iko inakutafuta, na hiyo vita ya magonjwa itakuwa kama vile inakuwa kama tension,
izoza nko kurwara umutima,
na wakati inakuwa kama tension inakuletea kama vile sekuseku sekuseku sekuseku.
kandi igihe bizoza nk'umutima bikuzane noneho ube nk'ushikagurika.
Kila wakati utakuwa unaenda hospitali, batakia kukupima, banakutana kama vile moyo wako na vimba.
Igihe cyose uza kuja mu bitaro bagupimye bazosanga umengo umutima wawe waravyimbye.
Ni mashambulizi ya ulimwengu wa giza ambayo unaandaa kwa ajili yako, na sasa niko na ikondane na itoke ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu Kristo.
Ni ibitero byo mw'isi y'umwiza bariko barategura ku bwawe, kandi aka kanya ndiko ndayakuraho bive mu mubiri wawe mu izina rya Yesu Kristo.
Kila mipango yote mbaya ambao walozi wamepanga juu yako, wanapanga juu ya tumbo yako, habari ya magonjwa ya ghafla, habari ya magonjwa ya moyo yasikupate, wala usiyaone wala usiyasikie, hata kwa maumivu kwa mwili wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Buri migambi yose mibi abarozi bategura ku bwawe, bategura mu nda yawe, iby'indwara zidadukira, iz'indwara z'umutima ntizigufate, cyangwa ngo uzibone cyangwa ubyumve no mu bubabare bw'umubiri wawe mu izina rya Yesu Kristo. Umwami Yesu muzima, amen.
Amena. Mungu awabariki.
Imana ibahezagire, amen.
Amen.
Tumalize kazi.
Turangije ikorera ryacu,
Lakini nataka niseme hivi.
ariko ngira mvuge bino.
Kesho tukuje kwa muda tuketi kidogo,
Ejo twicare gato, ejo uzoze kare
ili watupatishie neno kwa muda ambao itakuwa kubwa
kugira ngo baduhe ijambo mu mwanya wiyaguye,
na tusaidiliwe na itakuwa baraka.
kandi dufashwe bizoba umugisha.
So Papa Shalom amesikia unabii,
Papa Shami wumvise ubuvugishwa,
umesikia,
babwumvise,
lakini hiyo baraka itakuletea vita sana.
ariko uwo mugisha uzokuzanira intambara nyinshi.
Ndio mimi nasikia nikwambie,
Nibyo numva ngo nkubwire.
ninaona kwa watu ambao uko unatumika nao,
Mbona ku bantu mukorana
utakuwa wale ambao wataanza andika mabarua kwa watu ambao mnatumika nao, kwa wale wazungu,
hazovamwo abazokwandika amakete ku bantu mukorana abazungu,
kwa kuleta uchochezi.
kuko kuzana amajambo y'umwambiro guteranya,
So na wakati hii takapofika mtayashinda,
kandi iki gihe nicyagera muzobinesha,
ila watageuza hata kwa njia ya uchawi.
ariko bazohindura baje no mu nzira y'uburozi.
Mtakokotana sana.
Muzokwegana cyane.
Hivi niko nasema sio mbali,
Ibi ndiko navuga si bizoba kera,
mkihama tu mtaanza kuingia mwavyo.
nimwimuka gusa muzotangura kubyinjiramo.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Umwami Nyiringabo avuze uku:
wema ambao uko nafanyizia watu na baadhi ya wenye uko natumika nao
ibyiza ukorera abantu na cyane cyane mu bo mukorana
imewasukuma na kuwainushia wivu,
byabahagurukije kandi bibazanira ishari,
eti uko na wakulia eko pesa zao na ni pesa nyingi.
ngo uriko barirako amahera menshi.
Venye uko na wapa ni tofauti na pesa ambao wao wako wanapokea kutoka kwa wazungu.
Ibyo ayo uriko urabaha ni make kuy'abazungu bariko baratanga.
So na ni maneno ambayo nishaanza ndani ya grupu yako,
Ni amajambo aza gutangura mu mugwi wawe,
venye uko natumika nao proche sana na wewe.
abo mukorana ba hafi yawe
So watakuinukia, watainukia familia yako,
bazoguhagurukira, bahagurukire umuryango wawe,
lakini uombe sana na pia usaidiliwe.
ariko usenge cyane kandi ufashwe.
Na ninajua upendo ambao uko unafanza kwa watu,
Ndazi urukundo uriko wereka abantu,
hiyo upendo itakutetea na itakupigania.
urwo rukundo ruzokuvugira kandi rukugwanire.
So ndio yale ambayo nimesikia nikwambie,
Nivyo numva nokubwira,
inabidi msimame kabisa na mtoe uoga ndani yenu.
gusa ko muhaguruka by'ukuri kandi mukore ubwoba muri mwebwe.
Asante.
Murakoze.
Tusimame tu.
Muhaguruke.
Dada mwako na bebe kule
Wewe ufise umwana hariya
nyuma, mwisho kabisa,
hariya inyuma,
mwisho kule
grande sœur basore.
Vala.
Simame tuna.
Duhaguruke turarangije.
Kwa nini unajaa uoga ndani yako dada?
Kubera iki wuzuye ubwoba muri wewe mama?
Uko unanisikia jinsi unabeba mtoto.
Uriko uranyumva ko uriko uheka umwana,
Moyo wako iko na stuka stuka sana, unaogopa sana, hauna amani ndani yako.
umutima wawe umukanguka akanguka cyane cyane, nta mahoro ufise muri wewe.
Ni kweli hii maneno?
Aya majambo ni ukuri,
Unastuka stuka, unaogopa.
urakanguka akanguka ugatinya.
Mungu akuepushie sana hiyo vitisho.
Imana igushire kure cyane ibiterabwoba.
Jambo la pili, Mungu atoe vifo prématuré mu familia yako, watu kukufa hawajazeeka, kuanzia kwa wazazi wenu.
Imana ikure gupfa mutarisazira mu muryango wanyu uhereye ku bavyeyi banyu.
Mungu awapatishie nguvu, umoja, ushirika, pendo na masikilizano, sababu ni familia ambayo itafika mbali na itafanya vikubwa hapa mwa hii nchi.
Imana ibahe inkomezi, ubumwe, kuja hamwe, urukundo no kumvikana. Uko n'umuryango uzotera imbere ugashaka kure ugakora ibikomeye muri kino gihugu.
Na lakini kama hii habari ya vifo ikiwaondokea.
Ariko mu gihe izi nkuru z'ivy'impfu zagizaduka mutaravye ntizabavako.
Asante Yesu.
Yesu.
Mwambie Bwana kile kenye wamesema hapa kama baraka kwa maisha yao
Bwira Imana ikiba kivugiwe hano nk'umugisha ku buzima bwanje byambara umubiri.
kitimilike. Yale waliosema kwa maisha yangu negativity,
Ibyo bavuze ku buzima bwanjye bitari byiza
ninavibomoa na kuvizikia hapa
ndabisambuye, ndanabihamvye hano mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazarete.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Omba Mungu, omba Mungu.
Senga Imana, senga Imana.
Na mume wa Pastor Ivoni naye ni pastor, atatufungia kwa maombi.
Umugabo wa Pasiteri Yvonne nawe umupasitori aturangiriza